So a lot of people have different definitions about maturity, but if you ask me, in my perspective, definition ambayo niko nayo mimi kuhusu maturity, I can tell you that maturity is just a decision of accepting where you are, what you have, and just being cool with yourself, man. So watu wengi wanahisi maturity ni ile hali ya kukomaa kiakili na nini na nini, yani kuwa tough and no. It's just accepting who you are and what you have, kinachokuzunguka and that. So I can say this in a summary, in a short way, ni kwamba maturity is just ile hali ya wewe ku accept kwamba wewe kuna dream ulikuwa nayo au kuna kitu ulikuwa unakitamani katika maisha and ukamwona nacho someone else au someone else ako nacho, maybe ni mdogo zaidi yako lakini anacho. Jua hiyo itapiss sana watu wengi off, yani it will piss you off kwamba huyu jamaa chali mdogo tayari ana mafanikio zaidi yangu, au huyu tayari ana kila kitu, yani hivyo, afu mimi ni mzidi age lakini bado niko nyuma. So ukitaka kushindana naye, I can say kwamba ile ndo immaturity, lakini maturity ni kwamba you just accept kwamba muda wako bado hujafika, maybe you didn't have the required resources au information ambayo yeye anayo. So the best thing to do is just being happy for huyo mtu achievement yake and never being envy of his or her success. Just make sure unakuwa happy for him that man, he made it, and you just happy for him, man, and maybe learning from him or her and asking them what they did so as to reach there. I think that's maturity. That's maturity. So long story short, what is maturity to me? Au summary ya mimi ninavyoona maturity. So I think maturity ni hali ya kwamba umeona mtu ana mafanikio zaidi yako, ana achievement nyingi zaidi yako, yuko mbali zaidi yako. Maturity is just a concept au hali ya wewe ku accept kwamba damn, God blessed this guy and all this woman and he's so far ahead for me, and you having that happy, unakuwa na ile deep down happy kwamba I'm happy for him, kwamba yeye ameweza, kwamba vitu vinawezekana, this thing is possible. So you just happy kwamba you know that this is possible, hata kama mimi sina, lakini yeye amefanikisha, kwa hiyo inamaanisha this is possible. And the best thing to do is just to learn from them, ask them how did they do it, au kama your ego is too high, like you just have to go and learn it by yourself until you figure it out. But for the meantime, you have to cheer for them and just being happy for them, sio kuanza kutaka kushindana. The moment unaanza kushindana na huyo mtu, the moment you start losing everything, hata kwenye ile stage ulikuwepo unaanza kudrop kwa sababu tu umejicompare na mtu mwingine, unataka kuwa kama yeye au kufika pale alipo kwa pupa. Hiyo ni kitu ambacho kimetokea mimi kwenye umri wangu mdogo, nime experience kwamba nimetaka kufika sehemu moja kwa pupa and I ended up losing everything, and that's the reason kwamba hamnioni tena online. Mimi nimepotea kwa muda kidogo online kwa sababu nilikuwa na resources vitu, nilikuwa na prop firm account yenye ambayo naweza nikaitrade profitable vizuri, nilikuwa na live accounts, lakini nilienda kuzipoteza kwa sababu nilifanya kosa moja, nilijicompare mimi na mtu ambaye yuko mbele zaidi yangu. Probably nikaona kwamba yuko mbele zaidi yangu, I want to rush there, nataka nimfikie huyo mtu alipo, so as na mimi niweze kuwa kama yeye au niishi kama yeye. So you know what happened? I lost everything and now I'm back to ground zero. I'm back kujitafuta tena from the scratch, from the scratch. So usikae mbali na page yangu, nitaanza challenge. Naweza nikaanza au nisianze, nikatrade tu private au nikatrade public, whatever the case, but I must be back where I was. Nitafanya juu chini. This has been a very tough days for me, very tough days, kuona kwamba nilikuwa na vitu lakini nimekuja kupoteza kila kitu, nimeanza from the scratch. So just make sure ulipo unapa appreciate, unaendelea kuongeza nguvu and you just appreciate waliokutangulia. Don't envy. Envy is the worst enemy you can ever have in your life. So let us keep on working, let us keep on grinding, let us keep on achieving that goal. So see you guys the next time. It's Kasy Dollar. Till next time.